Mfalme, nguvu zako hazikomi. Wewe ni mwamba na ngome yetu. Wewe ni ngao na kigao. Unatuficha chini ya mbawa zako. Neema yako imetufunika. Jicho la adui halijatuona. Uwepo wako Bwana umetuzingira. Mishale ya adui haijatupata. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia, kwa sababu unabaki kuwa Mungu wetu. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Kutukuza Bwana kwa sababu matendo yako ni makuu, tena yanatisha kama nini. Sante kwa ajili ya uwepo wako ambao uko mahali hapa. Sante kwa ajili ya nguvu zako ambazo zimetiririka katikati yetu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema amina kubwa. Amen. Hallelujah. Tunaendelea na ujumbe wetu mzuri, namna ya kutimiza ndoto. Amen. Namna ya kutimiza ndoto. Kila mtu ana ndoto ambayo anatamani siku moja itimie. Na nakumbuka kwenye kipindi kilichopita Jumapili nilikuwa ninawafundisha kuhusu maadui. Lakini pia nikazungumza kipengele cha pili, ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Na kwenye maadui nikagusa maadui kundi linalopatikana kwenye maisha ya kawaida ya kule nyumbani ya asili zetu, roho za kule tulikotoka. Na leo nitataka nianzie hapo. Nilikuwa nimesema kwenye ndoto usifanye kitu kimoja, usifanye jambo moja. Nikatoa mfano wa mnunuzi wa nguo. Ukienda dukani huwezi kuchukua tu hiyo hapo basi, mpaka ujaribu hii, unaona hii. Jaribu mambo mengi, alafu utapata lile ambalo linakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu vitu vingi. Jaribu kufanya vitu vingi. Hata kama biashara, fanya hii na ile na ile. Inayoona inakusumbua na iacha, unaanza nyingine. Kuna nyingine inasubiri wakati fulani. Kwa hiyo fanya vitu vingi, jaribu bila woga. Shida ya Watanzania sisi ni waoga. Nakumbuka kuna mwaka fulani tulikuwa na ndugu yetu, kama mnamkumbuka, alikuwa anatusimamia ujenzi wa. Alikuwa anafanya biashara fulani zikawa zimekataa. Siku ya akaja kwangu akasema, mchungaji, mimi nauza nyumba yangu nikafanye biashara ya kununua mpunga na kuuza. Sasa wale tuliokuwa nao wakawa wanasema haiwezekani, uuze nyumba alafu sio na makao. Ukienda ule mpunga ukapata hasara kwenye mpunga na umepoteza na nyumba, alafu wewe mpunga kwanza huwezi kujua mvua ikisiponyesha sio itakuwaje. Mimi nikamwambia nenda uza, nenda. Sisemi kaanze kuuza nyumba yako, maana watasema oho, sasa naenda kuuza. Ni yule, sio wewe. Ndoto ya mtu mwingine huwezi kuichukua ikawa ya kwako ikakuzalia matunda. Kuna watu wanaanza kupiga mahesabu kibanda kile, ngoja. Natoa tu mfano. Na ni halisi kwa sababu pia kanisa mnamjua huyo mtu anayezungumza. Baadaye akawa mtu mzuri, akawa contractor, anajenga mabarabara manini sijui manini, kuanzia kwenye kuuza nyumba na kuanzia kwenye mpunga. Kanunua eneo la godown, akawa ananunua mpunga, anaweka, mwingine anauza, mwingine anaweka, akipata faida ule anayopata faida anunua mpunga anaweka. Ikifika wakati hakuna mpunga kabisa, hakuna mchele kabisa, yeye anaingiza sokoni, anakoboresha, anapata hela nyingi. Baadaye akapata fedha nzuri. Kila maisha unayotaka kuyaishi yana mfumo wake ili uweze kufanikiwa. Mithali sura ya 31, sikiliza mstari ule wa 4 mpaka wa 7. Anasema hivi: Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Yaani wanaotaka kufanikiwa hawatakiwi kuwa walevi.
Sasa unaweza usiwe mlevi wa pombe, ukawa wewe mlevi tu wa nguo, ukawa mlevi tu wa viatu, ukawa mlevi wa wigi, ukawa mlevi wa fashion. Wengine unaweza ukawa mlevi wa kitimoto tu. Anasema hivi, hakuwafai wafalme wala haiwafai wakuu waseme ki wapi kileo. Yaani haipaswi mfalme au mkuu kutafuta kileo. Anasema wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabani. Sasa sikiliza. Sikiliza. Anasema hivi, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, mpe divai yeye aliye na uchungu nafsini mwake, anywe akausahau maskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Maskini ndio anatakiwa awe mlevi, kwa sababu mtu aliyeshindwa ndio huwa anatafuta kupoteza mawazo. Lakini mtu aliyefanikiwa na anayetaka kufanikiwa huwa anataka mawazo yake yawe kamili, akili yake iwe nzima. Lakini mtu ambaye anataka kufanikiwa huwa habebi uchungu moyoni. Anajua kufanikiwa ni kwa mimi mwenyewe, nitapambana mwenyewe, haitakufanikiwa hakutegemei mtu mwingine, ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo hana uchungu. Mtu aliyeshindwa maisha ana uchungu, kwa sababu akili yake inadhani na imeumbika kwamba mtu fulani ndio sababu ya yeye kuwa hivyo, labda mtu fulani pia ndio angeweza kumsaidia afike hapo. Sasa hakuweza kufanya hicho, basi uchungu unajaa. Lakini Mungu hakuumba hivyo. Ndio maana kawahi kusema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Aliiwahi ile mapema. Ambao wanapita kwenye njia ya kufanikiwa huwa wana amani, wana imani, wana tumaini, halafu wanajiamini, hawana woga. Wanajaribu kila ambacho wanaona kwamba kinaweza kufanikisha maisha yao, wanafanikiwa. Anaposhindwa hafungwi na kushindwa alikoshindwa mara ya kwanza. Kushindwa kwake sio gereza, kushindwa kwake ni akili, ni shule ya kuchukua hatua nyingine ya kumpeleka kwenye mafanikio. Wale ambao akili zao zimefungwa, akishindwa tu eneo moja, basi jamani, naona, unaona, si unaona, yani kwangu mimi jamani mchungaji, kila ninachojaribu hakiendi, hakifanikiwi. Yaani mimi sijui nina shida gani. Kila ninachojaribu. Sasa unafanyaje? Nimeamua tu nikae. Mwenye ndoto huwa hakatishwi na njia moja aliyojaribu ikashindwa kufanikiwa. Huwa hakai hapo. Kwake sio gereza. Anajua kabisa hapa hiki kimeshindikana. Aidha sio cha kwangu, au sikuwa na knowledge juu ya hiki kitu, sikuwa na shule juu ya hiki kitu. Hawezi kukaa kwenye gereza la kushindwa. Kushindwa kwake yeye ni shule. Kwamba nimefeli kwa sababu 1 2 3. Sasa nafanya tena na naamini sitashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua umaskini huja kwa sababu Mungu hakuumba mtu maskini. Umaskini huja kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aidha uvivu ndio kitu, sababu ya kwanza kubwa ni uvivu. Yaani hakuna sababu kubwa inayoweza kuzidi uvivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya pili, roho chafu. Kama hivi ninavyosema miungu. Sababu ya pili. Sasa hii sababu ni ndogo sana. Ukishakuwa na Mungu, ukishakuwa na Yesu ndani yako, kuiondoa hii ni rahisi. Wanatokea kina Joshua kama sisi tunakuja tunakufundisha, unatoka. Lakini ukiwa mvivu hatuwezi kukutoa. Hatuwezi kukutoa. Mvivu amezungumzwa na Biblia mara nyingi sana. Mvivu husema huko mnakonituma mbele kuna simba.
Mvivu huwa atoke kitandani anatafuta ugonjwa ambao wala hana, ili tu alale. Yaani mtumishi wa Mungu, kichwa leo kiko vibaya, kinauma. Kinauma. Chai sasa, chai nitaonja tu lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, Kumbukumbu ya Torati sura ya 15 mstari wa 4. Unisikilize, nimesema umaskini huja kwa sababu. Kumbukumbu ya Torati sura ya 15 mstari wa 4, tutasoma na wa 7, tutasoma wa 11. Nataka niwape maandiko ya kulukaluka kidogo ili twende na wakati. Sura ya 15 mstari wa 4, Musa anatuandikia hivi: lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Mstari wa 4 huo. Hakutakuwepo na nini? Maana yake kwa Mungu hakuna nani? Maskini. Yaani kwenye mpango wa Mungu hakuna maskini. Ila sasa kwa sababu ya uvivu au vita ya kiroho, watu wanapokuwa wameshindwa, mtu anakuwa maskini. Na wenye bidii wanaofanya kazi, ukiona hafanikiwi ujue kuna miungu, kuna nguvu fulani. Ili kwa mvivu, uvivu ndio uangamivu wake. Mstari ule unaofuata wa 7, twende mbele kidogo. Mstari wa 7 anasema hivi: kama akiwepo mtu maskini, basi imetokea tu, basi imetokea tu, tofauti na mpango wa Mungu. Umesikia? Tofauti na mpango wa Mungu. Kama ikiwepo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako, mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala msimfumbie mkono wako nduguyo maskini, iwapo kama atakuwa ametokea basi, kitu ambacho si mpango wa Mungu. Sasa imetokea, maana anazungumza neno iwapo. Maana mwanzo amesema hakutakuwepo maskini kwenye kusudi la Mungu, maana Mungu ndiye anayewabariki watu wake. Lakini ikitokea ametokea labda mvivu au ameshindwa vita vya kiroho, mashetani wanamshambulia, basi anasema mpe, usiukaze moyo wako, msaidie, msaidie. Mstari unaofuata wa 11, sikiliza anachosema. Kwa sababu hizo ambazo zinaweza zikatokea, anasema kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele, ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguyo muhitaji wako, maskini wako katika nchi yako. Yaani huyo unaona maana yake ni mtu maalum, hawawezi kuwa wengi, ni mtu tu mmoja mmoja. Kwa hiyo huyo msaidieni. Mtu si mpango wa Mungu kuwepo maskini. Ikitokea basi ametokea, maana wakutokea hawatakoma milele, watakuwepo hao wa ajali hao, hiyo ni ajali. Kuwa maskini ni ajali. Unajua maskini hana hata kiwanja. Usifikiri wewe una nyumba unakaa kwako ufikiri wewe ni maskini. Bwana Yesu hata kwenye mataifa anasema kuna nchi maskini, kuna wale wenye uchumi wa kati, si ndio? Na kuna nchi tajiri. Wewe unalala kwako bado sio maskini, ila tunakwambia maisha ni zaidi ya nyumba. Tafuta zaidi ya nyumba. Amen. Tafuta zaidi ya nyumba, kwa sababu hata hiyo nyumba moja shetani anaitolea macho. Mara nyingi anatamani ule umeme utie shoti ili aiharibu. Ni kwa sababu ya Mungu anatulinda, anatutetea. Kwa hiyo fikiri, ota ndoto zaidi ya nyumba.
Kamuulize Ayubu. Siku moja watoto wake walikuwa wana sherehe kwenye nyumba ya ndugu yao mmoja. Sema upepo ukaja ukaipiga ile nyumba. Ni shetani. Lazima uwe unaota zaidi ya nyumba moja. Amen. Haleluya. Maana wengine ukijenga kinyumba tu basi, haleluya. Bwana amenibariki sana. Nini nyumba? Vipi ndugu yangu? Sasa, hey, nyumba Bwana. Mungu ni mwema sana. Nini nyumba? We bado. Nafikiri unataka kufungwa na hiyo nyumba bado. Maisha ni zaidi ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ni zaidi ya nyumba. Nyumba haiwezi kukupeleka hospitali. Sawa? Nyumba huwezi kununua pikipiki au baiskeli. Unajivuniaje nyumba wakati na panya nao wanaishi humo? Nao wajidai vipi sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumba hata panya wanakaa humo. Ukiwafukuza wanachimba na wakaa. Sasa sina wanakaa mle ndani. Sio kitu cha kujivunia. Lazima wote zaidi ya nyumba moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengine kata nyumba ndio kimekuwa kigereza chake. Na nyumba unajua, na nyumba, una nyumba. Na nyumba. Vipi ndugu, na nyumba. Watoto watasoma nyumba. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akitokea maskini, maana maskini hawatakoma milele. Akitokea, yani ikatokea tu ajali, basi amekuwepo basi. Na ndio maana unaweza kuona katika familia mnaweza kuzaliwa watoto 10 au 5, unashangaa nyinyi wote mmefanikiwa, mmoja mwenzenu tu, mmoja hawezi. Lakini ukifuatilia na huyo, kwa sababu kuna roho ndani yake, hata msaidie misaada na msaada zinatumbukia kama kwenye shimo, mpaka mnachoka. Halafu anaanza kuwalaumu, mimi nisingekuwa hivi, mnaniona hivi, ndugu zangu wamefanikiwa, kwani za kwako? Mimi si wa maisha haya. Mimi yani wala mimi si wa maisha haya. Kwa nini? Yaani ndugu zangu wamefanikiwa kabisa, wadogo zangu, kaka zangu, si dada zangu. Waamuzi sura ya 6, sikiliza. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Mstari wa 15. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoaje Israeli? Kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Hao walikuwa watoto wa Yusufu. Yusufu mwana wa Yakobo alizaa Efraimu na Manase. Kwenye zile baraka Yakobo akabariki Manase, akabariki Efraimu, akamwacha Manase. Lakini haina maana kwamba Israeli wote ambao walikuwa wako kwenye wale zile familia 12 walibarikiwa tu na Yakobo wakati anakufa. Hapana. Ile baraka haikuwa iwe sababu, kwa sababu kuna baraka ambazo alikuwa ameshawabariki babu yao pia mwanzo. Lakini hapa sikiliza nikwambie, katika hawa watoto wawili Efraimu na Manase, Biblia inasema familia ya Manase kuna baadhi ya watu walikuwa maskini sana, ndiko alikotoka Gideon. Kumbuka sasa zile mali walizotoka nazo Israeli, wamekusanya mali, wameomba na vyombo vya Wamisri, wameondoka nazo, alafu mmoja anakuja kuwa maskini. Imetokea. Sasa tunaanza kuangalia ni nini. Inawezekana ikawa roho chafu, lakini sababu kubwa sana huwa ni uvivu. Ukiwa mvivu mpendwa, utakuwa maskini tu, na kuhakikishia utakuwa maskini tu. Nakwambia hiyo haiwezi kubadilika. Ukiwa mvivu utakuwa maskini tu kwenye maisha yako. Anasema sisi katika Manase, kwenye nyumba yangu si ndo maskini sana kuliko wengine wote. Siwezi kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kumbe Ukiwa maskini, hata utendaji kazi wa Mungu kwako ni kazi ngumu sana. Alikuwa anajua Gideon hakuwa anakosea. Alikuwa anajua nikiwaambia kwamba tunakwenda kupigana, nitakao kuwa nawaambia twendeni pamoja na mimi, watataka kula, watataka kunywa, watataka silaha, watataka vitu kadha wa kadha. Nawaambia twende, nina nini cha kuwapa? Mimi ni maskini, usinitume. Sasa nataka nikwambie hivi, mkono wa mwenye bidii utajirisha. Hata kama leo amekuchelewesha adui, anakusumbua kila unachokifanya, lakini amini neno hili, kuna siku utavuka hapo. Kuna siku utafanikiwa, kwa sababu wewe sio mtu wa kulala. Kuna siku, usiangalie kushindwa unakoshindwa, usiangalie matokeo ya mambo mabaya yanayokutokea kwenye zile kazi unazozifanya. Iko siku Mungu ameiandaa, utashinda. Hautakuwa hivyo. Lakini kwa mvivu nasema waziwazi, hautakaa ufanikiwe kwenye maisha yako kamwe. Maisha anayoyataka mtu huwa hayaji kwa sababu ameyataka, huwa yanakuja baada ya kuchukua hatua kufanya kitu. Maisha hayaji kwa kuyatamani. Tunaanza kuyatamani halafu tunachukua hatua kufanya mambo fulani ili kuyafikia, na hayawezi kufika siku moja. Ni hatua kwa hatua, baadaye unayafikia maisha unayoyataka. Na ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Watu wengine wanaweza kusaidia, lakini ni wewe mwenyewe. Na kama unafanya vitu shetani na viharibu na kutia moyo, endelea kufanya usiku na mchana, wewe fanya. Iko siku Mungu atasema sasa shetani yatosha. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya 15, Ibrahimu aliambiwa na Mungu kwamba Israeli wanao wajukuu zako watakaa kule Misri miaka 400, lakini watatoka na mali mengi. Lakini sikiliza nikwambie, ile kutoka na mali ya Misri, mali mengi kutoka Misri haikuanza mara moja. Kumbuka Musa aliamini akitupa fimbo chini ili ageuke kuwa nyoka, basi Farao atasema chukueni na mali zenu muondoke, lakini haikufanikiwa. Alisema nitakwenda kupiga mto Naili igeuke kuwa damu na samaki wafe, labda basi wataachia mali zetu tutaondoka. Farao hakuachia, lakini Musa hakukata tamaa, aliendelea kila kiambia piga fimbo, fanya hiki, aliendelea. Mwishowe alipochinja mwana Pasaka, Mungu akaingilia kati. Usiache kufanya kitu kwa sababu yanayotokea sio yale unayotarajia. Nifikiri mnanielewa. Kumbe hata hamuelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 49. Labda nataka leo nitazungumza kitu fulani hapa. Mwanzo sura ya 49 mstari wa 8 mpaka 12. Mstari wa 8 mpaka 12. 49 mstari wa 8. Nazungumza kule tulikotoka. Kuna shida inayotufanya tupite mahali pagumu namna hii. Biblia inasema hivi, mstari ule wa 8. Anasema, Yuda ndugu zako watakusifu. Hii ni baraka ya Yakobo kwa Yuda. Yuda ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba, toka katika mawindo mwanangu umepanda. Aliinama akajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha? Yesu ametoka kwenye kabila hili. Nasikia? Yakobo anawatabiria watoto wake na kuwabariki, anasema Yuda, katika wanangu, Yuda wewe ni simba na ndugu zako watainama mbele yako. Anaendelea kumwambia Yuda ni mwana simba, toka katika mawindo mwanangu amepanda. Alijinama akajilaza kama simba, ni kama simba mke, nani atakayemwamsha? Mstari wa 10, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii. Nazungumza tulikotoka. Sikiliza vizuri. Tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikotoka kuna shida. Kulikotoka kunaweza kawa gereza la kukufunga usipate upenyo na usiafikie yale unayotamani.
Yuda katika Israeli ndio kabila ambalo Mungu alikuwa amelitenga, ndilo litakalotoa wafalme katika Israeli. Kwa hiyo wanakuja kutokea kina Daudi, wametokana na kabila hii na familia hii ya Yuda. Daudi anakuwa mfalme wa kwanza wa Israeli aliyetoka kwa Mungu. Achana na Sauli. Sauli walimtaka wenyewe Israeli, na hakuwa ametoka kwa Yuda. Unajua watu hawajui hiyo kitu. Sauli alitoka kwenye kabila la Benjamin, hakuwa ametoka kwa kabila ya Yuda. Lakini mtu wa kwanza kutimizwa kwa unabii huu kwa maneno haya ya Yakobo alikuwa ni Daudi. Lakini sikiliza kilichotokea wakati anakwenda kupigana na Goliath. Takizungumza baadaye. Angalia kilichotokea wakati anakwenda kupigana na Goliath. Kuna maneno pale alikuwa anaulizwa maswali. Lakini niangalie kitabu cha ukoo wa Yesu, Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Twende mbele kidogo. Nataka uone ili kama ulikuwa hujawahi kufikiri mambo haya, uanze kushughulikia vitu ambavyo vimeshika maisha yako wewe bila kuvijua. Unasikia anasema hivi, kitabu cha ukoo, nianzie mstari wa kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Sasa Yuda ndio huyu aliambiwa kwamba hatakosekana mtawala na mfanya sheria, na huko kwako ndiko atakakotokea atakayekuwa ameshika kiti cha enzi ambao mataifa watamtii. Anasema akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadab, Aminadab akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boaz kwa Rahab, Boaz akamzaa Obedi kwa Lutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi. Umesikia hiyo? Lakini ametoka kwa Yuda. Anakuja kuzaliwa Daudi. Na ukiangalia sasa baada ya kuzaliwa Daudi anakuja kuzaliwa Yesu Kristo kwa Yusufu. Kwenye kabila hili hili ambalo lilitengwa na Mungu kwamba ndio litakalotoa wafalme. Ni hivyo hivyo kuna familia ambazo zenyewe na koo ambazo zenyewe zimetengwa kwa ajili ya kuzalisha wa maskini tu. Kuna familia ambazo zenyewe zinatoa wawindaji tu. Kuna familia ambazo zinatoa wakulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza nikwambie, sasa katika ule mfumo, ukitaka kuondoka kwenye ule mfumo, tegemea vita, tegemea kupigana. Sasa kuna roho zinazosimamia. Hapa kwenye kabila ya Yuda kuna roho wa Mungu aliyekuwa anasimamia ili kuwatoa wafalme, hata akaja kutokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kwenye kabila ya Yuda. Maana ilikuwa imesemwa kabisa kwamba hatakosekana mfanya sheria, na huko ndiko atakakotokea wafalme, watawala, na huyo ambaye kiti cha enzi cha Mungu Baba atakikalia, atakimiliki, atatoka huko kwa Yuda, ambaye ni Yesu Kristo. Sasa sikiliza nikwambie, wakati Goliath anapigana na Daudi, Daudi hakuwa mfalme, lakini ndani yake alikuwa na roho ya kifalme ndani kwa ajili ya lile neno ambalo Yakobo alikuwa amelisema. Sikilize vizuri. Samueli ya kwanza. Samueli ya kwanza sura ya 17. Tutasoma mstari wa 55 na 58 mpaka 58. 55 mpaka 58. Biblia inasema hivi: Basi Sauli hapo alipomuona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abineri, jemedari wa jeshi, je, Abineri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abineri akamjibu, mfalme, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Umesikia?
Ngoja nikwambie kitu hiki. Sauli alikuwa anamkimbia Goliath. Jeshi la Israeli walikuwa wanamkimbia Goliath. Mtoto mdogo wa miaka 12, 13 ametokea, anasema mimi nitamuua huyu Mfilisti. Wanajiuliza maana yake nini? Huyu ni mwana wa nani? Huko alikotoka wamewahi kupigana? Huko alikotoka wamewahi kushinda vita? Wamewahi kuwa na jemedari aliyeshikilia silaha akapigana akapata ushindi? Huko amewahi kutokea mfalme? Unataka kuwa nani? Watakuuliza we ni mwana wa nani? Kimewahi kutokea hicho kitu unachokitaka huko kwenu? Kama hakijawahi kutokea, tegemea kupambana na mashetani na miungu na mizimu. Watakwambia hautavuka hapa kwa sababu hakuna mtu hata mmoja amewahi kutokea akapata hiki kitu unachotaka wewe. Hakuna hata mtu mmoja aliyeishi maisha unayotaka kuyaishi wewe. Na vita yake sio ndogo. Unajua, niliomba nikavifunika mimi viatu vyangu vya biashara, nikavifunika damu ya Yesu. Nani anakuambia damu ya Yesu inaweza kumlinda mtu ambaye mashetani yana haki na hicho kitu unachotaka? Nani kakudanganya hiyo? Yesu mwenyewe anasema, najua mkuu wa ulimwengu huwa anakuja, lakini hana kitu kwangu. Maana hana madai. Kama ana madai anashambulia. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Binti unaomba, nataka kuolewa, niwe na nyumba nzuri na ndoa nzuri na nizae watoto tufanikiwe. Mashetani anasema shangazi yako yupi aliyewahi kuolewa akakaa kwenye nyumba akawa na raha akafanikiwa? Kwa jina la Yesu mimi nitakuwa wa kwanza. Unafanya nini? Unaufahamu vizuri? Nani kakufundisha akili? Unataka kukiuka uishi maisha ambayo hakuna hata mtu mmoja aliyeishi kwenu wa namna hiyo. Akili yako ikigota wanashika ufahamu, hauwezi kuvuka hapo. Vita yako ikiwa ya kawaida kawaida, si ya masafa marefu ya kuweza kugusa kwenye hiko chanzo cha watu wa namna hiyo, kwenye mzizi wa hao watu waliosababisha tuishi namna hii, hautoki. Lazima urudi kule kwenye mbegu. Lazima urudi kufungua viuno vilivyokutoa wewe. Halo? Sikiliza, anauliza huyu. Usifikiri alikosea. Alikuwa anauliza amemaanisha. Anasema hivi, Sauli anasema. Sauli anasema. Sauli anasema. Huyu mtoto huyu anamuuliza jemedari, kijana huyu ni mwana wa nani? Abineri akamjibu, mfalme, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema. Maana unajua ukisema kwa Yese watauliza mlimruhusuje aje hapa? Kaka zake tunao hapa wanakimbia pamoja na sisi. Nataka kuleta msiba. Jemedari anasema mimi siwezi kusema. Ninajua lakini siwezi kusema. Maana nikisema ni aibu. Kwa nini? Kwa sababu Yese katika mazingira ya kawaida ya Wayahudi, Yese alikuwa ni mtu duni. Ndio maana unaona kaka zake Daudi wanasema, wewe umeacha vikondoo vichache vya baba yako kule kuchunga, wewe unakuja. Alikuwa na vikondoo vimbuzi vichache. Alafu sasa unakwenda unatokea unataka kupigana na Goliath. Wewe ni mtoto wa nani? Tuangalie kama kweli huko kwenu kuna shujaa amewahi kutokea. Na alikuwa hajawahi kutokea.
Alikuwa ndo Daudi anaanza kuwa mfalme wa kwanza katika ule unabii aliotoa Yakobo. Alikuwa hayupo. Lakini neno lilishakuwepo ambalo lilikuwa linasimama pamoja na Daudi, kwa sababu ya lile neno aliloambiwa Yuda babu yake kwamba katika Yuda watatoka wafalme. Kwa hiyo lile neno lilikuwa na nguvu ya kupigana na Goliath. Sio Daudi kama Daudi. Kulikuwa na msingi kutoka nyuma huko kwenye vizazi vyao, kwenye vizazi vya Daudi kwa Yuda. Kwa hiyo lazima amuue Goliath, maana kama Goliath yuko hai huwezi kutawala. Kwa hiyo lazima amuue Goliath ili neno litimie la familia, la ukoo wa Yuda. Glory to God. Sikiliza. Anasema hivi. Basi mfalme akasema, uliza wewe kijana huyu ni mwana wa nani? Anasema kama wewe huelewi basi uliza tujue ametoka nyumba gani. Na wewe wanakuuliza unataka kuwa tajiri, wewe umetoka nyumba ya nani? Mama yako nani na baba yako ni nani? Tuangalie mazingira ya familia hizo ulikotoka, kama wako watu ambao wanafanana na hiki unachotaka. Hayo ni maswali ya ulimwengu wa roho. Mwanadamu wa kawaida hawezi kukuuliza. Nazungumza maadui usiowaona kwa macho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamlazimisha, lazima tupate uhakika. Huyu anayetaka kupigana na Goliath ni nani? Mwana wa nani? Hasemi uliza jina lake nani. Anarudia, uliza ni mwana wa nani. Haulizi ni nani. Ni Daudi. Hiyo Daudi haina shida. Ni mwana wa nani? Waliomzaa ni wa nani? Ni watu wa namna gani? Nyumba anayotoka na hiki anachotaka kukiendea vinafanana? Kuna historia inasema. Vita hii ya uchumi na ndoto sio ndogo. Na ukitaka kupigana uiweze, tumia masafa marefu kuanzia nyuma ukifocus mbele. Unataka kuwa mtumishi mkubwa. Nani aliwahi kuwa mtumishi mkubwa? Mimi siku moja shetani akaniuliza. Yeye shetani hana adabu kabisa. Tulienda Tabora na mzee wangu Mabondo. Tulipokuwa tumemaliza huduma, mzee alipata shida fulani, akasafiri. Dada yake alikuwa anaumwa, akasafiri akaondoka. Sasa mimi nikabaki. Siku ya mwisho ninamaliza kuhubiri, nifanya maombi, mashetani yakapanda. Siku ya kwanza nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa na ukoma, amepona ukoma. Sasa siku ya mwisho tunamaliza, kukawa na mtu mmoja, kila tukiomba afunguliwe hafunguliwi, kila tukiomba afunguliwe hafunguliwi. Wazee wa kanisa wamechoka, wamenikimbia, wameniacha peke yangu. Sasa nimebaki peke yangu. Likaja roho chafu likajiita Lucifer. Mimi ni Lucifer. Nataka nikuulize wewe kijana. Wakati nikiwa kijana, wewe ni mwana wa nani? Akasema mimi ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu si kwa Yesu, sisi tunajua mwana wa Mungu kwa Yesu. Lakini wewe una damu na nyama, wewe ni mwana wa nani? Unasema una ujasiri gani wa kusema? Jina lenyewe kwanza nikitaja ni ajabu. Hata kwenye Biblia alipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kama nasema kama rafiki yangu Rupala, ukisema mimi Rupala, wanaelewa Biblia inamtaja Rupala wapi hapo? Wako rohoni, wanauliza wakiwa wapi? Rohoni. Au Mwakifunda, Mwakifunda wewe wapi kwenye Biblia? Lakini walikuwa wanataka kuniyeyusha. Lakini hawakuwa wananiyeyusha tu, wako kwenye msingi wa neno la Mungu. Wanajua. Nikamwambia mimi mwana wa Mungu. Akasema mwana wa Mungu tunajua. Wewe unakuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa kwa neno. Lakini huwezi kuzaliwa kwa neno kama hujazaliwa kwa mwili. Wewe ni mwana wa nani? Si maswali serious kabisa hayo. Sio ya kucheza cheza. Anasema tunajua rohoni wewe ni mwana wa Mungu. Sisi tunajua. Kupitia damu ya Yesu umeokoka. Tunafahamu. Lakini kinachookoka Kisichokuwa na mwili hakipo. Wewe una mwili, wewe ni mwana wa nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilijua wananitegea kwenye kona fulani. Nikamwambia Roho Mtakatifu nipe akili. Sio ungefanyaje? Maana ukitaja hilo lingine hawalijui. Watakukatalia kusema haijawahi kutokea huyo unayemtaja Magalamile sijui nani amewahi kutoa pepo, haijawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaambiaje? Nikawaambia hivi, siwatoi nyinyi katika mwili, kwa sababu vita yangu si ya damu na nyama. Ninawatoa kwa sababu ya Roho wa Mungu ambaye amenizaa mimi kuwa mwana wa Mungu. Mtoke. Wanasema mmetupiga chenga lakini ngoja tututoke. Wakatoka. Kamwachia. Walikuwa wamenibana kwenye kona, wanataka ukitaja hiyo ya kwenu wanasema hututoi rafiki yangu wewe. Hakuna historia inayosema. Kwa hiyo wanaweza kukupinga kwa namna hiyo, wanaweza kukushikilia wakakukatalia, kwa sababu ulimwengu wa roho unatenda kazi kisheria. Unafanya kazi kisheria kwa kanuni. Kama hujui kanuni, wanakutoa knockout. Wanakuzuia, haupiti. Wanakataa, haupati. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uambie mimi mtoto wa Kingwendu. Kingwendu? Akwambie wewe, hii vita kina Kingwendu hawaingiagi hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anauliza, anasema kaulize, maana tunataka tujue, ili tujue huyu ni kijana wa nani? Hata Daudi alipokuwa yu arudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, sikiliza vizuri, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Sasa unajua Abneri alikosa majibu, alikosa ujasiri mwanzo wakati Daudi anakwenda. Hakutaka kumtambulisha, maana historia ingesema mbona hajawahi kutokea mtu kama huyu afanye hivi vitu. Lakini sikiliza, Daudi amemuua Goliath. Abneri kajaa ujasiri, asema kijana, twende kwa Sauli sasa. Jina lako sasa si limejulikana, twende kwa Sauli. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Anasema akamleta. Unaona, ana kichwa cha yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Sauli akamuuliza, wewe kijana, u mwana wa nani? Halijaisha hapo. Akamuuliza nini? Kuwa mtoto wa nani kuna sehemu kubwa ya kufanikiwa au kufeli, ikiwa hujajifunza neno la Mungu ukajua namna ya kutengua hiyo kitu. Wewe kuwa wa ukoo fulani linaweza likawa chanzo cha tatizo kwenye maisha yako kiroho na kimwili. Unajua tumeokoka, hao ni mataifa tu, achana nao, mimi nanena kwa lugha, mimi ni Mwebrania. Nani kakwambia wewe Mwebrania? Unafikiri Ibilisi unaweza kumdanganya? Anajua wewe sio Mwebrania. Kama ni Msambaa, anajua wewe ni Msambaa, usitudanganye. Sema Mwebrania tangu lini? Sema Mwebrania rohoni, anasema mazao na mboga mboga na samaki sio za rohoni, za mwilini. Hautakula sababu wewe sio Mwebrania. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona hapa anamuuliza, sikiliza sasa, Daudi anasema hivi, naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehem. Sasa Bethlehem ndio mji wa Daudi, ambao ndio Yuda yenyewe. Anasema mimi ni mtumishi wako, naitwa Daudi mwana wa Yese, Mbethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo ulikuwepo uzao wa kabila ya Yuda. Na ndipo hapo Daudi alianza kuweka makazi yake, makao yake. Lo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie hivi, kama angeferi Daudi asingemuua Goliath, hadithi ingebadilika.
Wala hakuna mtu ambaye angeuliza, anasema zikeni yako kwa kijana tukalenyewe kalijiingiza. Lakini bado ilikuwa naulizwa, wewe ni nani? Mtoto wa nani? Unataka kuwa tajiri, wewe mtoto wa nani? Unataka kula vizuri kama nani wa kwenu aliyewahi kula vizuri? Haleluya. Kwa hiyo mahali ulipozaliwa na familia ulizotoka inaweza ikawa ni mlango mkubwa wa kupitisha pepo, mashetani. Unaweza kuwa mlango mkubwa wa kupitisha mapepo wa kukuharibia maisha yako. Na kwa sababu unaweza kuwa hujui, unaweza kuwa unapambana pambana bila kujua umetoka wapi. Maisha yako ni safi, hauna shida yoyote, hauna dhambi, unampenda Yesu, unatoa sadaka, unatoa kila kitu vizuri, lakini unashangaa wanashambulia. Kwa nini? Hata sadaka hizo unazotoa wanauliza, nani aliwahi kutoa sadaka nono kwenu? Tena kwa Mungu wa kweli. Unashangaa majibu yanakuja kwamba sadaka zilizotangulia kutolewa zilitolewa kwenye mizimu, hazikutolewa kwa Mungu wa kweli. Maana ziliingiza familia kwenye nini? Kwenye maagano na miungu isiyo kwa miungu ya kweli. Kwa hiyo hii sadaka unayoitoa haiwezi kukuletea matunda kwenye maisha yako kufanikisha, kwa sababu zilizotolewa za kwanza ambazo babu zako walizitoa kwa niaba yako zilikuingiza kwenye miungu, na baada ya hapo zikatengeneza mfumo wa maisha wa watu wa aina fulani. Huwezi kutoka pale na hawawezi kukubali. Siku moja nilikuwa nawafundisha watu wa redioni, nikawaambia hivi, kwa nini mashetani yanaweza yakagoma yakakataa wewe usivuke utoke maisha kwenda maisha mengine tofauti na watu wa kwenu? Ni kwa sababu moja tu. Biblia inazungumza uzao, taubariki uzao wa tumbo lako, si ndio? Inazungumza juu ya uzao. Naomba nisikilize vizuri kwa sababu nataka kumaliza sasa. Mtu mmoja katika uzao wa familia fulani anapopanua mpaka wake, akavunja ile ngome ya mfumo uliotengenezwa na kifamilia na miungu, vizazi vyote vinavyofuata nyuma yake hawatakubali kuishi maisha yale walioishi watu wengine. Watataka waishi maisha ya yule mtu. Maana yake unakuwa umetengeneza generation ambayo inakataa mfumo, inakataa mfumo. Kwa hiyo wao lazima wakushambulia wewe sana, kwa sababu wewe utakuwa mfano ambao kila kizazi watoto wanaozaliwa wasema, baba yangu na babu yangu wale ni walikuwa maskini, mbona baba yetu mkubwa fulani mbona amefanikiwa, mimi sikubali maisha yale. Tayari unaanza kuvuruga system, hawakubali. Kwa hiyo lazima upambane, lazima uwe na akili, uwe na ufahamu, uwe na maarifa, ili uweze kuvuka pale na mafanikio yako yawe endelevu. Kwa nini? Kwa sababu kufanikiwa kwa mtu mmoja kwenye familia, yeye huyo anakuwa modo ya vizazi vinavyozaliwa kufuata. Na ndio maana unaweza kuona mtu mmoja akiwa mwanajeshi, utashangaa ule ukoo wanajeshi wanakuwa wengi mno. Umeelewa kitu hicho? Wanakuwa wengi mno. Akiwa mfanyabiashara, unashangaa na vizazi vinavyozaliwa na vyenyewe vinaanza kufanya nini? Vinaanza kufuata, nataka kuwa mfanyabiashara. Mtu mmoja tu lakini ameanza. Mtu mmoja anasoma vizuri shule, unashangaa anaanza kuvuta na watoto wengine wanasoma. Mtoto wa fulani kaferi, hebu mwambieni aje huko mjini nimsaidie, angalau na yeye aende hata chuo tu, hata akasome. Mlete, unashangaa. Na huyu naye anasema naleta wengine. Mtu mmoja anaweza kuharibu system. Haleluya. Bora uwe wewe basi uanze kuvuruga hiyo system, si ndio jamani? Iwe wewe basi. Bwana Yesu asifiwe. Iwe wewe. Kwa mimi naharibu mfumo. Kwa vita ya yule aliyetangulia kupasua hiyo ngome huwa ni kali sana kuliko hao wanaofuata. Maana tayari wanaangalia. Mtu mmoja amesoma, unashangaa wengine wanaanza kusoma, anaanza kusoma. Aendelee. Mtu mmoja, lakini mwanzo inakuwa shida. Mpaka patikane mkombozi ambaye anaweza kukomboa familia. Unashangaa watu wanaanza kubadilika, wanaanza kubadilika. Sasa mashetani hicho kwa hawataki. Wanauliza, wewe ni mwana wa nani? Huko ulikotoka kuna nani aliyekufanana kama wewe? Nani aliyefanya vitu unavyotaka kufanya wewe? Kwa vita inakuwa kali kwenye ulimwengu wa roho usioonekana. Unataka kupasua? Kumbuka, wavivu hawawezi kupasua hiyo ngome.
Lakini kama ni nguvu za giza tu zinakusumbua, mimi nakuhakikishia kuna siku unatoka hapo. Kuna siku unatoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizimu, majini, pepo hawezi kukuzuia. Uchawi hawezi kukuzuia. Kuna siku utapenya. Wafalme ya Pili sura ya pili mstari wa 19 mpaka 22. Vitu gani vinatengeneza mfumo unaweza kushangaa watu wakawa watu wa aina fulani, watu wa mahali wanakuwa aina fulani? Nini inatokea? Falme ya Pili sura ya pili anasema hivi, mstari ule wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chemichemi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha alilolinena. Sikiliza vizuri. Maana heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Unaweza kuwa hukudaka vitu mwanzo, mwisho unaweza kupata. Kwa nini tulikotoka kunaweza kukatengeneza mfumo wa watu wa aina fulani wakatokea? Ni kwa sababu kuna vitu huwa tunaweza tukavishiriki kwa pamoja. Hawa kwenye jamii hii, watu wa mjini hawa walikuwa wana kisima, chemichemi ambayo walikuwa wanakwenda kuchota maji. Na kule Ibilisi alikuwa ameziweka zile roho za mauti na kuzaa mapooza. Kwa hiyo watu wa mji ule wote wanaokwenda kuchota maji, wanakichota maji wanapeleka nyumbani, wajawazito wanakunywa yale maji, kwa hiyo zile roho zinaingia. Zinatengeneza maisha ya watu kuwa duni, na vile wanavyovilima, wanavyovipanda vinakuwa mapooza, haviwezi kuzaa. Elisha alipoambiwa hilo tatizo akasema, nitakwenda kushughulikia chimbuko. Akatupa ile chumvi pale, akasemea maneno kutangua ile mauti. Maana yake kulikuwa na maroho machafu. Tunakotoka kuna wengine wanatoka sehemu ambayo kuna mito, jamii yote ya nchi, eneo lile wote wanakwenda kuchota maji hapo mtoni na kuoga hapo na kunywesha mifugo hapo. Wengine wanatoka kwenye visima, unakuta kisima kimoja tu mji mzima ndio kisima hicho hicho, na vibuyu vya watu wa mama kwenye vichwa vyao hapo hapo. Pale ndipo mashetani huwa yanatengeneza watu wa aina fulani. Unashangaa kila mtu anayetoka kwenye lile eneo anakuwa mtu wa aina fulani, na atakutana na mambo fulani, na kama kuna shida atakutana na shida hizo hizo unazokutana watu wako. Kama ni magonjwa ni yale yale, kama ni umaskini wanakuwa vile vile, kwa sababu kwenye zile senta za vitu ambavyo watu wanashirikiana kuvifanya, hapo hapo ndo wanaweka zile roho. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo fulani wanakuambia umetoka wapi? Sema umetoka fulani. Yenyewe anasema kule kuna kisima, huyu wa kwetu hawezi kupata hiki kitu. Sema umetoka wapi? Kule kuna mto. Hawezi kupata kitu, hawezi kuwa mtu wa aina fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna eneo ambalo lazima utakwenda, utakuta kwenye jamii kule tulikozaliwa, kuna eneo ambalo Ibilisi anagawa roho ziko pale. Kwa hiyo tunahama kule, tunakuja mjini, tunakwenda, tunatoka kwenye makabila yetu na tunakusanyika na watu wengine, tunataka kushirikiana na watu fulani, lakini zile roho za kutoka kwetu zinashikilia kwa sababu kuna chanzo walipata nafasi. Kama sio wewe, baba yako na mama yako waliokuzaa walikamatwa kule. Haleluya. Yohana sura ile ya kwanza. Nataka nikuonyeshe tu kwamba nini kinatokea mpaka kule kwetu kuwe na tatizo. Kuna vitu ambavyo tunashirikiana familia za kule tulikotoka, kuna ushirika.
Na kama sio hivyo, unaweza kukuta tu kwenye misiba. Natokea msiba, nakwenda kufanya kitu cha pamoja, alafu mnashirikiana pale, wale mashetani wanaingia, sema hawa watu wa ukoo fulani watakuwa watu wa aina fulani. Kwa hiyo ukitaka kufanya jambo jipya wanakuuliza wewe mwana wa nani? Umetoka wapi? Ukisema mimi ni mwana wa fulani, anasema okay. Kule tuliweka kitu fulani. Huwezi kuvuka hapa. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 44 mpaka 50. Sikiliza anachokisema hapa Yohana. Haya ni maneno mazuri ya ajabu sana, yanaweza kukusaidia. Mstari wa 44 mpaka 50, Yohana sura ya kwanza anasema hivi: naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamuona Nathanaeli akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Hapa Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu hapa ukiangalia vizuri kwa makini. Filipo amekutana na Yesu. Sasa akakutana na Mwebrania mwingine anaitwa Nathanaeli. Sasa yeye kwa ujasiri kabisa Filipo anasema, tumemwona yule aliyeandikiwa kwenye Torati ya Musa, Yesu mwana wa Yusufu wa Nazareti. Nathanaeli kasoma maandiko. Anasema hivi, nyinyi mnadanganyika nyinyi. Andiko gani linasema Nazareti anaweza kutokea nabii? Sasa unajua walipigwa chenga. Akazaliwa Nazareti badala ya Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazaliwa kwenye kamji ka Nazareti. Sikiliza, anakataa, anasema tangu lini Nazareti likatoka jambo jema kama hili mnalodhani? Haijaandikwa. Basi Yesu akamuona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Sasa unajua anaanza kumchanganya akili. Ule msimamo wake wa kutafuta historia anauvuruga sasa. Amemwambia mambo kwamba wewe ulikuwa kwenye mtini. Yeye Filipo sikakuona umekuja hapo, lakini mimi nilikuona ulipokuwa wapi? Kwenye mtini. Semaje? Inaonekana kuna jambo jema. Ya, amefanya kinyume na akili yao ili kulazimisha wakubali. Yeye anaangalia mfumo, Nathanaeli anaangalia mfumo, lakini Yesu anakwenda kuuvunja ule mfumo kwamba si tu kuzaliwa Nazareti, lakini nilikuona wewe ukiwa kwenye mtini, kule chini ya mtini nilikuona. Wewe unafikiri mtu kama maili moja alafu mnakutana hapa Kiluvya, unamwambia nilikuona pale Njueni. Ulipokuwa pale Njueni mimi nilikuona. Ulikuwa unafanya 1 2 3. Sasa inawezekana Nathanaeli kuna mambo alikuwa anafanya kwenye mtini hapo. Si mambo gani? Lakini nasema nilikuona pale kwenye mtini. Akamwambia hivi. Anasema umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini, utaona mambo makubwa kuliko haya. Maana yake ukitaka kuondoa, kuivuruga asili, fanya jambo jipya. Nimesemaje? Ukitaka kuvuruga mfumo, fanya nini? Fanya jambo jipya.
Ukifanya yale yale wanayofanya hayo watu wa kwenu, hayo hayo, wewe sio mwingine. Lakini Mungu anataka baada ya kutuokoa, Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, anataka tuvuruge mfumo, tufanye jambo ambalo halijafanyika kwenye koo zetu, kwenye familia zetu, kwa mababu na mabibi. Hawajawahi kufanya, hajawahi kutokea mtu afanye kama unavyofanya wewe. Ndipo watasema kumbe wewe ni mwana wa Mungu. Na hiyo vita ni kali, sio kitu rahisi. Kwa sababu wapo walioshikilia mfumo na wanataka kuvunja mfumo. Kabla hujawashinda walioshikilia mfumo, huwezi kufanya kitu kipya. Huwezi kufanya kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vijana wangu mwingine anafanya ni makapenta, sijui maseremala. Kama babu yako aliishia kutengeneza stuli mbili, anauza kwa ajili ya kwenda kununua mboga, utaishia hizo hizo. Lazima uvunje mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uvunje mfumo. Lazima ufanye kitu kingine. Lakini lazima ujue, usishangae vita unayokutana nayo kwa sababu unataka kufanya kitu kinyume na wakwenu hawakuwahi kufanya. Lazima uingie vitani mzima mzima, pigana nao. Maana kuna watu anapopingwa anaashia pale kwenye, unajua kila anachojaribu hakiwezekani, kila anachojaribu, jamani anapata shida, shughuli yangu si shetani anatamani ukae kama babu yako alivyokuwa, kama bibi yako alikaa hivyo kafa akiwa hivyo, anataka nawe ukae hapo, historia yenu iishie pale. Unataka kutengeneza historia mpya, lazima uingie vitani, upigane. Na kama hujawashinda watakuwa wanavutana na wewe, unakwenda mbele wanakuvuta nyuma, unakwenda mbele tena, baadaye utawaburuza, utafanya mambo mapya. Lakini ukiendelea kulia hauwezi kuvuka hapo. So, swali linabaki, wewe ni nani? Mwana wa nani? Swali ambalo huwezi kulipatia majibu yanayoweza kulingana na neno la Mungu. Lazima useme mimi ni mwana wa Mungu, na ninachokifanya hiki kwetu hawajawahi kufanya, sababu wao hawakuwa kama mimi, na mimi sina makubaliano na nyinyi. Waliokubaliana na nyinyi wataishi kama mnavyotaka, mimi nitaishi kama Mungu anavyotaka. Lo, sitaishi kama miungu wanavyotaka, sitaishi kama babu alivyokuwa naishi, sitaishi kama bibi na mama walivyoishi, mimi nitaishi kama Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaonizuia nitapigana nao, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyekuwa ndani ya babu na bibi. Wewe kaa unasema reje, mimi bana najua mambo magumu yatakuwa magumu kweli kweli. Na nataka nikwambie hivi, uliza historia ya watu waliofanikiwa, hakuna ambaye alipita kwenye mambo laini. Kila mtu alipita kwenye mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuimba huwa hakuanzi, kucheka na kufurahi huwa hakuanzi. Kunaanza na kulia kwanza. Kunaanza na kulia kwanza, ndipo tunaingia kwenye kicheko. Wakati tunapigana ujue kuna shida. Hebu Yohana sura ile ya Yohana 7 mstari wa 45 mpaka 52. Wa kwetu, nazungumza wa kwetu. Haleluya. Sura ya 7 mstari wa 45, neno la Mungu linasema hivi, nianzie pale. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Walikuwa wametumwa watu wakamkamate Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu anahubiri, anakengeusha watu. Kwa hiyo wamekwenda hawa watu, sasa wamerudi mikono mitupu. Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yoyote kama huyu anavyonena. Sisi kwa kweli tukashindwa kumkamata, tukaogopa. Anaongea yule mtu, haijawahi kutokea. Labda sijui kumkamata. Anavyoongea mpaka unasikia mioyo inatetemeka hivi, au unamkamataje? Nasikiliza walichowaambia. Basi Mafarisayo wakawaambia, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Kwa nini walisema mmedanganyika? Sikiliza maneno haya. Ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisayo? Swali kwanza hilo.
Anataka ajulikane, anyoshe mkono. Nani anayewaamini, anayemwamini? Hawa wameleta habari hizi za ajabu ajabu. Na nyinyi wakuu wenzetu, nani anayemwamini? Anyoshe kidole. Watu wakanyosha kidole moyoni. Sikiliza. Lakini wanasema, lakini makutano hawa wasiofahamu Torati wamelaaniwa. Mafarisayo hao. Akawaambia Nikodemu, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wa wao. Yule aliyesema mtu anaweza kuzaliwa mara ya pili akarudi tumboni mwa mama yake. Sasa sikiliza, akawaambia hivi, mstari wa 51. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikiliza kwanza na kujua atendavyo? Sikiliza walivyomjibu. Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa katika Galilaya hakutokea nabii. Inawezekanaje nabii atokee Galilaya sasa? Torati haijaandika, wala manabii wala Zaburi haijaandika kwamba Galilaya atatokea nabii. Wewe unatuambia nini? Historia inakataa, hawezi kutoka nabii kule. Ndio maana utakuta wakasema huyu anatoa pepo kwa Beelzebuli, hatoi pepo kwa Roho wa Mungu. So historia inasema Galilaya, Nazareti, kuna kitu kama hicho. Kama kimetokea kwenye Torati haipo. Sasa walisahau kitu kimoja, nisha kufundisha. Walisahau kwenye historia ya Yusufu, kumbe ametokana na familia ya Yuda. Walipigwa upofu kama Sauli alivyopigwa upofu, hakujua kwamba Daudi ametokana na kabila ya Yuda. Alafu hawa nao wameshindwa kuelewa kwamba Yesu ametokana na kabila la Yuda, ambayo Yuda inamuingiza kwenye historia ya kutoa wafalme na watawala na wenye mamlaka. Wao wanaangalia vile vimji alikozaliwa katika mwili tu. Mtu ambaye unaweza tukakuta kwamba umetoka hapa unaenda Mwanza kusafiri, kama mimi siku moja nasafiri kwenda Mwanza, unaweza kuwa mama mjamzito kaenda kule ukakuta uchungu umemkuta kule kazaliwa. Wao wanaangalia alizaliwa wapi? Nzega. Ndio wanaangalia. Lakini hawakuangalia kwamba huyu Yusufu katoka kwenye ukoo gani? Yes, alikuwa nani? Akamzaa Daudi. Kwenye ukoo wa Daudi ndo kaja kuzaliwa Yusufu. Yusufu ndo kamzaa nani? Yesu kwa ulezi. Amezaliwa kwenye nyumba ya Yusufu. Lakini pia hawakujua kwamba Yesu ni zaidi ya uzao. Yeye hakutokana na uzao wa mwanadamu. Yeye ni zaidi ya wanadamu. Yeye ni mwana wa Mungu, alizaliwa si kwa kukutana kimwili Yusufu na Mariamu. Hawakujua hicho kitu. Wao wanamuona Yusufu na mahali alipozaliwa kwamba kule hawezi kutoka kitu jambo jema. Hawakujua hiyo kitu. Na mimi nataka nikwambie hivi, kama Yesu angezaliwa kama sisi tunavyozaliwa kwenye mlolongo huu huku, ungegundua kuna tatizo. Nisikilize vizuri. Kwa sababu huku kwenye ukoo ukisoma, nimekusomea vizuri sana taratibu, inawezekana wewe hunasagi vitu. Kwenye ukoo huku wa Yesu tunamkuta na nani? Yule mama nani yule? Rahabu, kahaba. Mashetani angesema wewe, unataka kutuambia nini? Yusufu mwana wa Rahabu, bibi yake, kahaba mkubwa kabisa, huwezi kufanya kazi hii. Angezuia. Yesu akaluka kihunzi kile. Hakuzaliwa na Yusufu, akazaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Likatafuta tu tumbo la kumtunza ili alelewe akue kwenye lile tumbo, lakini hakushiriki damu ya mtu. Yeye ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Wao wanaangalia wanasema hakukutoka jambo jema Nazareti na Galilaya. Lakini kama angekuwa kweli amezaliwa kwa namna hiyo, wangesema wewe utatuambia ni Rahabu. Sisi tunamuona Rahabu hapa sisi. Rahabu hapa. Okay. Lakini tunamuona mpagani kabisa Ruth huyu hapa. Tunamuona Ruth yuko hapa. Ruthu yule mama yule hakuwa Mwebrania. Ameolewa na Boaz, lakini hakuwa Mwebrania. Yangemwambia wewe huwezi kutubabaisha sisi, hauvuki hapo. Lakini Yesu akaluka pale, anakuja kuingia kwenye tumbo la Mariamu, wala Yusufu hajamgusa Mariamu. Halafu kanazaliwa kama mtu ambako hakana historia ambayo wangeweza kusimamia waseme huwezi.
Wewe na mimi je? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia nyuma huko unakuta watu wamezaa ovyo ovyo, wamezaa na wanawake wengi wangapi sio wangapi, alafu na wewe umechomoka mle mle umezaliwa. Kuna uchawi kule, kuna dini, kuna uganga, kuna kuabudu miungu mizimu, kwenda makaburini, sijui kufanya vitu gani. Alafu unazaliwa unasema mimi unajua nataka, anasema wewe huwezi kuvuka hapa. Lakini nataka niseme hivi, kwa sababu Mungu amenituma niseme na wewe mambo haya, tunakwenda kuvuka zaidi ya kule tulikozaliwa, zaidi ya familia tulizotoka. Tunakwenda kufanya kitu kipya ambacho mashetani watakuwa wanashangaa. Hebu simama kwa miguu yako. Sikia mtu wa Mungu. Inawezekana ulikuwa umefika mahali unaona ukuta. Nguvu za Mungu hazikomi. Inawezekana kabisa mafundisho haya mazito tunafundisha hata akili yako haishiki. Hivyo hivyo katika uwezo wako huo huo wa kudaka vitu, Mungu atafanya kitu kwako. Amini tu. Amini tu. Naona yeye nisikiliza kwa njia ya YouTube. Tunapofanya maombi haya, hebu omba pamoja na sisi. Nakumbuka Yeremia akitoa unabii katika Yeremia sura ya 22. Alizungumza kitu cha ajabu sana nabii. Anasema, nchi sikia, e nchi, e nchi sikia habari za mtu huyu Konia, hatafanikiwa yeye wala uzao wake hawatafanikiwa. Inawezekana nchi ya kule kwenu ulikotoka iliambiwa hivi. Nchi huwa inatunza maneno. Umekuwa ukipambana, umekuwa ukipigana, kila unachofanya unatarajia matokeo fulani, lakini kinachotokea ni kinyume na kile ulichotarajia. Mungu huweka kila jambo kwa wakati. Huu ni wakati wako wa kupata upenyo na kutoka kwenye kuzingirwa. Nimekuja wakati ambao Mungu anakwenda kumshangaza shetani, kwa sababu amekusudia, ndio maana amesema na sisi. Mungu huwa anasema kitu alichokifanya tayari kwenye ulimwengu wa roho. Amekuona, ameniona. Nyosha mikono yako juu. Amekuona, ameniona. Kama nchi ilisikia kwamba hatatokea mtu tajiri aliyefanikiwa kwenye ukoo ulikotoka, nchi na isikie leo kwamba wewe utakuwa wa kwanza kufanikiwa. Nchi na isikie. Nchi na isikie. Nchi sikia, nchi sikia, mtu huyu atakuwa wa kwanza kwenye ukoo wao kufanya mambo ambayo hajawahi kufanyika kwao. Rabo shakaraba sekezu. Ninatangua hilo neno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ninalitangua kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mashetani wa kwao, miungu wa kwao, sikia, mimi ni kuhani, Bwana amenipaka mafuta, damu ya Yesu imeninunua. Natangua hilo neno kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nyosha mikono yako juu. Nasikia Mungu akiniambia nchi inakwenda kukuachia, nchi inakwenda kukuachia, nchi inakwenda kukuachia. Unaweza kufikiri umehama kwenu, lakini nchi unayo. Kile kilichofanyika kwenu, kwa wazazi wenu na ukoo wenu, unatembea nacho, unaishi nacho, na hicho kimekuwa ukuta wa kushikilia maisha yako. Kuna watu wanaishi maisha ya bibi, kuna watu wanaishi maisha ya babu, lakini wanaishi wao hapa. Mungu anataka uishi mwenyewe, anakwenda kubadilisha, anaenda kumtoa huyo bibi, usiishi naye ndani yako. Power!
Bibi ondoka, babu ondoka, kwa jina la Yesu wa Nazareth. Tulia, nasikia nguvu ya Mungu inapita, sio ya kawaida. Unajua leo sio ya kawaida. Kuna watu Mungu anakwenda kuwanyakua, kuwaondoa. Aliwaambia Israeli, sikia, nimekubeba kama tai abebavyo vifaranga wake. Nimekuchukua nikakubeba kama tai. Mungu anataka kutubeba kama tai aliyebeba vifaranga wake. Wewe ni wa kwake. Jesus. Ndio. Ndio. Hakuna bibi wala babu atakayekaa ndani yake leo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimetumwa nikutoe ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jiachie, jiachie, Mungu akufungue. Usirudi na bibi nyumbani wala babu leo. Leo ni mwisho. Nguvu ya Mungu inapita juu yako. Haikutaki wewe, inamtaka bibi na babu aliyejificha humo ndani yako. Inamtafuta huyo. Inapita kama mshale wa moto. Ndio. Yes Lord. Sema, nchi, ulisikia maneno yaliyoshikilia maisha yangu. Leo hii ninaagana na wewe kwa damu ya Yesu. Nitafanya jambo jipya ambalo halijawahi kufanyika kwenye ukoo wa baba na ukoo wa mama. Kwa jina la Yesu, mimi ni mwingine. Kwa jina la Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Yesu, utukufu wako guse maisha yao. Utukufu wako pite kwenye mifupa, nyama na damu na ngozi. Ruhusu nguvu ya mabadiliko ingie ndani ya huyo mtu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Najua vita yake ni kubwa juu ya kazi za mikono yake. Najua vita yake ni kubwa juu ya ufahamu wake, juu ya mipango yake. Fungua fahamu zao kwa jina la Yesu. Fungua fahamu zao, fungua mikono yao kwa jina la Yesu. Mauti uliyekaa kwenye mikono yake, toka, achia. Kuna nguvu inapita kama umeme. Hautabaki kama ulivyo. Hautabaki kama ulivyo. Mungu husema kila anachotaka kufanya. Bwana ameandaa maisha mengine, sio hayo unayoishi. Mashetani namsikie, miungu namsikie, kule kwao namsikie. Sauti hii ifike kule mpaka kwenye makaburi ya kwao, sauti hii isikie. Sikia, huyo mtu hatakaa kule tena kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ulidhani unaishi wewe, kumbe haukuwa wewe. Mungu anakutaka wewe, anakutaka wewe halisi, anakutaka halisi, anakutaka halisi, halisi. Hakuna atakaye kukalia kichwani, hakuna atakaye kukalia kwenye nafsi yako, hakuna atakaye kalia mwili wako. Ninataka niseme maisha ni wewe na Mungu anakutaka wewe. Yesu aliingia ndani yako wewe, sio kwa bibi wala kwa babu. Yesu aliingia ndani yako wewe, sio ya kule ulikotoka. Rako sakaraba, toka achia miungu, toka achia. Jiachie, kuna nguvu inapita, inakuacha huru. Wewe ulifikiri maisha haya yanakuwa magumu kwa sababu huwezi. Unaweza sana. Walikaa hao mashetani, wakashikilia hao. Umehama kule kwenu, umekuja mjini, wamekuja na wewe. Leo nawarudisha kwao, nawarudisha kule walikotoka, nawarudisha kijijini. Toka we mzimu, toka we jini, toka we pepo, toka. Ndio. Ndio. Come on. Toka, achia. Kwa jina la Yesu. Ndio. Achia binti haraka. Imekwisha. Imekwisha. Katika jina la Yesu. Sema ninahama. Sitaishi tena kijijini.
Kwa namna ya rohoni ninahama kwa damu ya Yesu. Ewe nchi nilikotoka niachie, ewe mtaa na wewe ardhi, wewe shamba la kijijini kwa babu zetu, niachie kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, tulia. Kuna nguvu inapita. Wale wanaotamani kuishi kama walivyo sawa sawa, utaishi. Wale wanaokataa, kuna mabadiliko yanakwenda kutokea. Ndio, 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 ndio. Yesu, utukufu wako tembee, tembee, utembee, utembee, utukufu wako tembee. Yes, ndio, naliona wingu la Mungu linashuka juu yako. Pokea muujiza wako. Ndio, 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 ndio. Jesus. Hakuna uchawi wa kijijini wala uganga utakaoshikilia maisha yako. Toka, ndio, toka. Nafuta zile aya zilizoshikilia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Nafuta yale manuizo yaliyonuiza umasikini, yaliyonuiza kutokufanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Toka. Namtaka mtu mpya ndani yake. Namtaka mtu mpya ndani yake. Toka, achia, ndio. Namtaka mtu mpya, mtu wa kufanikiwa, mtu anayefanya vikaonekana, vikaishi. Toka, toka, toka. Jiachie, jiachie. Usishindane na hiyo nguvu. Nguvu ni kubwa. Nguvu ni kubwa sana. Waambie nyinyi mnaonitikisa bye bye. Waambie nyinyi mnaonitikisa ni mapepo hao. We kama ulikuwa hujui, waambie bye bye. Ndio. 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 Come on. Inawezekana hujawahi kuona hiyo hali hata siku moja. Umeabudu ibada nyingi. Wewe jiachie, hili ni jambo jipya. Jambo jipya atakayokufanya kuwa mpya na kufanya kuwa mtu mwingine. Usiogope, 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 usiogope. Raka sakaraba shenderaboko sakaraba sekei. Kuna watu wamebeba magonjwa ya kwao, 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 kwao. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, toka miguuni, toka, achia, achia, toka kichwani, toka achia ufahamu wake, toka. Na washa moto kuanzia kichwani, moto utembee mpaka miguuni. Chomoka. Ndio. Tamani jambo jipya liumbike. Tamani jambo jipya litokee kwenu. Kwa nini nafanya haviendi? Kwa nini nakuwa hivi? Kwa nini? Kwa nini? Lazima uwe na swali hilo, kwa nini? Na lazima ukasirike. Kwa nini? Mwambie sikubali sasa, sikubali. Ndio. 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 Miungu, mizimu, majini, pepo wa kwao, toka, toka kule alikotoka. Mwisho leo, mwisho leo. Chomoka, toka. Jesus. Mwacheni hapo. Kuna nguvu ya Mungu inapita juu ya huyo mama. Moto unapita sio wa kawaida. Rika sakaraba. Come on, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Ndio, chomoka. Katika jina la Yesu. Sema, ewe nchi, sikia, ninahama leo, nahama leo, hutashikilia maisha yangu. Ninahama leo, na kuwa mwingine katika ukoo wetu, na kuwa mwingine katika ukoo wetu, nafanya vingine ambavyo hawajawahi kufanya watu wa ukoo wetu, ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, shikawe kitovu na nyinyi nywele wa zamani, nywele za utoto wangu, sikia, najitenga na nyinyi, hamtashikilia maisha yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio. Asante Yesu. Hebu nyosha mikono yako juu kabisa, nataka kuiona mikono yako. Nataka nikubariki leo. Wewe shetani na pepo wako, wewe ambaye umekaa kwenye huo mwili, nataka kumbariki mtu huyu na kuamuru ondoka. Nitaachilia upanga, utaingia ndani yake, hautabaki humo ndani. Mwachie, kimbia nisikuone hapo. Ndio.
Natuma upanga wa moto. Wewe ambaye bado umeshikilia viungo vyake, achia huyo mtu. Hiyo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Chomoka, achia. Beba umasikini na kutokufanikiwa, beba, unaondoka navyo kwa jina la Yesu. Wewe mama, hebu njoo hapa, usiondoke. Huyo hapa. Njoo hapa. Ondokeni hapo kifuani mwake. Ondoka hapo kifuani haraka. Unafikiri sijawaona? Haya, achia kifua chake, ondoka. Kimbia. Fanya haraka, ondoka. Achia moyo wake. Toka, achia. Hakimbieni haraka. Huo mzigo mnaondoka nao. Ndio. Aha. Achia na watoto wake. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Chomoka. Fanya haraka. Ndio. Haya. Funga kinywa muondoke. Ndio. Naongeza moto mkali zaidi ya huo kwa jina la Yesu. Achia. Mnataka kutoroka wapi? Achia haraka, fanya haraka. Ndio. Beba kila kitu. Kila kitu. Kila kitu. Ndio. Haya, fanya haraka. Imekwisha. Nimetangaza kumhamisha kule. Hamtambeba vitu vyake na kukaa navyo humu ndani. Achia haraka, ondoka. Toka. Hakuna chui wala mnyama atakayebaki humu ndani. Achia. Sema, ee Yesu, kwa damu yako ninaanza ukurasa mpya na maisha mapya, mimi na familia yangu. Waliotoka kwenye viuno vyangu ninahama nao kwa jina la Yesu. Ninahama nao kwa jina la Yesu. Ninayazika yale maisha ya kwetu ya kutokufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza njia iliyofunguliwa, njia iliyonyooka, njia ya kufikia mafanikio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa yanayorudisha nyuma maendeleo ya watu wa ukoo wetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa ujinga na ufahamu uliofungwa na ufungua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakataa kutokuelewa na kutokuona mambo ya kufanikisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, kwa heri. Hey, safari. Sema maneno haya, tunamalizia. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako kila urithi niliyorithishwa kwenye ulimwengu wa roho, iwe uganga, iwe uchawi, iwe umaskini, kwa damu ya Yesu na uvua na kataa mikoba na uchawi uliofanywa na watu wa kwetu, na ukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Yeah. Natuma mshale juu yenu. Natuma mshale juu yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na msirudi tena. Moja kwa moja. Jesus. Naomba ukae. Jesus. Roho wa Mungu ananiambia niombe na watu wenye hofu. Kuna watu wanaishi kwa hofu sana. Wanaishi na hofu sana. Hofu, hofu, hofu. Hebu simama kwa miguu. Simama hapo wala usije huko mbele. Hofu inatawala maisha yako. Jesus. Nyosha mikono yako juu. Walifikiri nitawaacha. Sitawaona. Nilishawaona. Nilishawaona.
Hofu, sikia. Wewe ni roho na kujua. Na inawezekana huyo mtu alikuwa hajui kwamba wewe uko ndani yake. Mimi nimeshakuona wewe ulikuwa ndani yake. Kwa jina la Yesu, sikia. Kusanya vitu vyako, anza kuondoka haraka. Hofu ondoka. Hofu ondoka. Unapitia mdomoni na puani, fanyeni haraka muondoke. Hofu ondoka. Hofu ondoka. Hofu ondoka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nawasha moto mkali huko ndani ya huyo mtu. Huwezi kustahimili leo kukaa humo ndani. Huwezi, huwezi, huwezi. Achia. Wenye haki ni majasiri kama simba. Hofu nasema achia. Kwa jina la Yesu, achia. Achia. Ninaituma roho ya simba kabila ya Yuda itaingia humo ndani. Achia, achia nafsi yake haraka. Toka, achia, ndio. Aga haraka. Ndio. Asante Yesu. Hofu anaondoka. Ndio. Nimemuonyesha njia ya kupita, anapita na kwenda. Fanya haraka. Hofu na wenzako uliowaleta unaondoka nao, ndio. Ndio. Nyanyuka tu. Ndio, usiogope. Ndio. Hofu kusana na wenzako waliokusindikiza, ondoka, ondoka nao haraka. Ondoka na wale waliokusindikiza, unaondoka nao kwa jina la Yesu, ondoka. Mungu awabariki sana. Mwambie huyo mkeo asikae, mwambie aje huku. Huyo hapo. Asante Yesu. Wewe binti njoo hapa. Nimemwona hofu afika mlangoni ala. Wewe hapo, wewe hapo. Sio huyo hapo. Hofu hajakuachia. Nyosha mikono yako juu. Jesus. Haya, kimbia haraka sana. Naisha kuona huwezi kukaa humo ndani. Fanya haraka. Haya, chomoka haraka. Kimbia haraka. Hata ogopa kufa, hata kuwa na hofu ya usiku wala ya mchana. Achia haraka kwa jina la Yesu. Na usirudi tena. Toka kwenye ufahamu wake. Kimbia haraka. Moja kwa moja. Naomba ukaribie, uwe karibu na huyu dada mjamzito, usaidie. Jesus. Yesu tukufu wako mfunike binti. Moto upite kuanzia kichwani mpaka kwenye za miguu. Adui achia, kimbia, usirudi tena. Toka, achia. Jesus. Asante Yesu. Hebu nyosha mikono yako ukiwa umekaa. Nataka nikuombee. Mungu akutegemeze. Mungu akushike kwa mkono wake. Wewe unayepata shida, kama unataka kutapika, afu kitu kinarudi ndani, simama. Unaona kuna kitu kinarudi, unataka kitoke. Unataka kitoke? Nyosha mikono yako juu. Sikia. Adui, leo ni siku yako ya kutoka ndani yake. Na kuamuru umtoke sasa hivi. Unapitia huko mdomoni haraka. Kwa jina la Yesu nisikuone hapo. Fanya haraka, ondoka. Leo haondoke na wewe. Kimbia. Leo lazima wakuachie. Ni mapepo walikaa sana ndani yako miaka mingi, leo ni mwisho wao kukaa ndani yako. Adui achia. Usiogope, kuna watu wa kukushika. Kimbia. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo umekusudia kuwabariki na kubadilisha maisha yao. Ndio maana ukanituma niseme neno hili ambalo lilijaza moyoni mwangu. Ninakusihi e Bwana, kwa kila aliyeweka utayari kujifunza na kulipokea, akiinua hatua zake kutenda kazi, Mungu ninakusihi neno hili likatimie, neno hili likazae matunda juu ya maisha yake. Wafanye watu wako kuwa wengine, ili historia zao zibadilike, ili wale wa kwao wajue kwamba yuko Mungu awezaye kufanya mageuzi. Watunze wao na familia zao, wabariki kwa sababu wameitwa kwa jina lako. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kushukuru. Hebu tuseme amena. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97, au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,